Hali gani mtazamaji wa Towntv, ukiwa unajiunga nasi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata habari na info mbalimbali. Ni mimi Kilungi 7. Leo nakuletea aina 10 za wanandoa duniani. Namba 1 ni kumbikumbi. Hawa huongozana kila mahali, yaani wanapendana hadi maasidi wanatamani wanywe maji ya betri. Namba 2, wapambanao. Hawa muda wote hupambana, hubishana, kurushiana maneno na kukosoana. Utasema wanaachana kesho, ila huwa wanapendana na hawaachani ng'o. Namba 3 ni wazazi wenza. Hawa asilimia kubwa huwa wapo kwa ajili ya watoto au wapo kwa ajili ya kufurahisha ndugu ama wazazi. Moyoni walishaachana, ila nje wanaonekana pamoja kuongeza ama kusukuma siku ili watoto wakue. Namba 4 ni wasiojulikana. Hawa ni kama hawana uhakika na ndoa yao, yaani hawapendi kabisa kujulikana kama mke na mume. Kuna muda unakuta huyu anatembea huku, huyu anatembea kule, kana kwamba wanachunguzana hakati unaweza kuta wana miaka hata 10. Namba 5 ni ving'ang'a. Hawa ni ving'ang'anizi, wanajijua kabisa wapendani, ila wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha wanaonekana kuwa wanapendana, kwani katika ndoa zao wengi wao wapo kwa ajili ya kimaslahi na ni watu ambao hawaamini kitu kinachoitwa upendo ama urafiki. Wakiona watu wameshibana, wanaelewana, huwa wanaamini kuna limbwata limefanyika. Mara nyingi watu hao wanakuwaka ni washirikina kweli kweli. Namba 6 ni wasanii ama waigizaji. Hawa ni watu ambao hawapendani kabisa, wakikaa nyumbani ni paka na panya, lakini ikitokea wameenda kwenye majambo ya watu ama shughuli za watu, basi hujifanya wanapendana kweli kweli mpaka watu huonea wivu, lakini wanaporudi nyumbani huwa paka na chui ama chui na paka. Kuna hii ndoa mshazali, yaani hawa ni upande mmoja ndio unakuwa unafanya kila kitu, huyu mwingine kazi yake ni kuitikia tu. Hawa unakuta mmoja ndiye anaendesha ndoa kwa kila jambo, yeye ndio anaamua kila jambo, mwenzake kazi yake ni kuitikia tu ili kuondoa shari, ila kiukweli anakuwa hana tena upendo naye katika moyo wake. Namba 8 ni wanahulia, yaani kila mtu anaishi kivyake, ni kupeana tu taarifa, leo nasafiri au jana nimenunua kiwanja. Yaani ni taarifa, kila mtu ana mapato yake na matumizi yake na hakuna mipango ya pamoja. Namba 9 ni wacha Mungu. Cha kwanza, hawa wanakuwa na hofu ya Mungu, wanaishi kwa malengo na wanamtegemea Mungu na kufanya mambo pamoja, na maamuzi yote yanatokana na imani yao. Kiukweli watu wa namna hii katika dunia hii ama karne hii ya 21 wamebakia wachache kweli kweli. Namba 10, kuna hii ndoa za wadau. Huwa huishi kama wadau wa kibiashara, ndoa huendeshwa kama taasisi au mradi fulani. Mambo yanaenda kwa mipangilio, heshima ipo, maendeleo yapo, ila ndoa haina mashamsham wala upendo. Kila mtu ana siri zake moyoni na mambo.